Tokeni kwanza kwenye mawazo yale. Mungu, naomba nisaidie nyumba, naomba nisaidie gari, naomba nisaidie nini. Kuna watu hata waombi na nyumba wanajenga. Sijui unanielewa, ni vitu vidogo sana hivyo. Unanielewa? Kuna mambo kabla ya kuomba hizo nyumba. Yaani kuna mambo Mungu akikusaidia hizo nyumba automatic zinakuja zenyewe. Kwa sababu gari ipo hivi. Leo hii mwinjilisti, kuna watu wana magari huko. Wanayo mengi sana watu. Mengi. Kuna mtu leo anaweza akakupa gari hata hujamuomba. Sijui unaelewa vizuri eh? Akakupa tu gari. Kuna mahitaji mengine unayoyahitaji kwa Mungu wanayo watu wanadamu hapa duniani wanayo tu wenyewe tayari wanayo. Kwa hiyo alikuwa sio ya kumuomba nani? Ila wewe kujitengeneza ukae katika mfumo ambao watu watakapokuona wanaona wewe unafaa kupata hayo mambo ambayo watu wapo nayo. Nyumba hizo watu wanazo zaidi ya 7, mtu anaweza akakupata nyumba tu leo. Mimi nawashangaa walokole. Anakesha na kukesha milimani, baba nisaidie nyumba mwaka huu mimi nyumba, nyumba. Nyumba ni kitu kidogo, watu wanajenga na hata hawajawahi kwenda kanisani kusali. Kwanza wangapi hawasali wana majumba? Au kwamba watu wenye manyumba wanasali? Wanaosali wenyewe ndio hawana nini? Ndio wanalialia madhabahuni na milimani, wanapanda na kushuka kila siku mpaka wana vidonda vya tumbo kwa kufunga. Lakini kuna watu hata wasali wana nini? Wana nyumba, wana magari, wana maofisi makubwa. Sisi huku unabaki kulia. Kuna vitu vya kumuomba Mungu, sio vile, sio hivyo unavyodhania wewe. Sio hivyo kama unavyodhani kulia na kulia. Kuna mambo kisha tengenezeka wewe mwenyewe automatic, watu wenye hivyo vitu wanakutaka wewe. Kwa nini leo hawakuhitaji wewe? Kwa sababu wewe haupo hivyo, haupo hivyo kama ambavyo watu wanatarajia. Watu wanahitaji watu smart kwenye ofisi zao, watu ambao wanaelewa kichwani, wana uelewa wa kutosha, watu ambao wana nidhamu binafsi. Anajua nikimchukua huyo ofisi yangu itakuwa na nidhamu na itasonga mbele. Unanielewa vizuri? Hata muonekano, watu hapo smart. Kuna aina ya watu wanaotafutwa kwenye dunia ya leo. Sijui unaelewa? Mimi hizo kazi hata sijaombaga, watu wananipigiaga simu, nasikia wewe ni mwalimu wa kompyuta, njoo ufundishe kompyuta. Naambia mimi sifundishage hayo, nishaachaga hayo mambo. Wananitafuta, nimeomba kazi zao. Lakini wewe mwaka wangapi utakuwa unatafuta kazi unaomba? Kuna namna ukijitengeneza, kuna namna Mungu akusaidie. Yaani mimi nataka mtoke kwenye ile hali yani ya kuonekana kwamba yani mpaka upate nyumba ni lazima ukeshe kweli kweli. Hakuna hayo mambo. Sije mkaanza kujidanganya. Sijui tunaanza kuelewana. Ila kuna mambo ya kuanza kujitengeneza, utengenezeke kwanza. Kama mwinjilisti, wewe hapo ulivyo wewe ukijiangalia, unaona hata leo akitokea mtu hapa anakuja kugawa kazi hapa, anasema kuna kazi ya kufanya kazi kwenye ofisi fulani. Unavyoona wewe tulivyokaa tu humu ndani, akiingia humu ofisini, humu kanisani anahitaji watu 10. Wewe unavyojiona wewe uta sijui neno gani nitumie. Neno gani? Wewe utakuwa miongoni mwa hao. Si unaona mwenyewe unakataa, wewe mwenyewe umeamua kufanyaje? Sio mimi, umekataa wewe mwenyewe. Kumbe wewe mwenyewe umejiona tayari aufanyaje? Haustahili. Sasa hapo unakuja kulialia ni
New Planet Media.